Alafu anauliza sifa ya hijabu ya kisheria ikoje? Hii pia ni mada, kwa sababu mimi nitajibu, nitakwambia tu sifa ya hijabu ya kisheria. Sharti la kwanza iwe nguo pana kubwa isiyoubana mwili, nguo kubwa pana, sharti ya kwanza, inafunika mwili mzima, sawa sawa. Sharti ya pili iwe haina mapambo, mapambo ya rangi au mapambo ya darizi, mapambo ya maua, iwe haina mapambo. Sharti la ngapi? La pili. Atakayeivaa isiubane mwili wake. Sharti ya ngapi? Ya tatu. Isiwe nyepesi inayoonyesha. Sharti ya ngapi? Ya nne. Pia vile vile nguo hiyo sasa isifanane na nguo za makafiri, isifanane na nguo za nani? Za makafiri. Lakini pia isifanane na nguo wanazovaa wanaume. Nguo za wanaume zingine na za wanawake ni zingine. Na pia isiwe ni nguo ya fahari, na pia isiwe nguo iliyotiwa manukato. Nguo ya fahari iko vipi? Inaweza nguo ya fahari kwa thamani, inaweza nguo ikawa ni ya fahari lakini sio ya thamani. Ikawa nguo unajua kabisa nguo ziko hivi, alafu ya kwako ikawa na design nyingine, ili watu wakutambue kama wewe una uwezo wa kufanya hivi. Mfano, tukilaba nitoe mfano katika nguo za kiume, suruali zinajulikana, hapo suruali yako mguu mmoja umeukata mrefu, mwingine umeukata mfupi. Hiyo inaitwa nguo ya fahari, maana wajifakhiri kwa watu wakujua kama wewe chikibobu. Nguo haziko hivyo. Lakini Sheikh Al-Albani ameleta kitabu cha hijabu ya mwanamke, kitabu kizuri, kama watu watakiangalia kile kitabu, ile masharti ya hijabu, walillahi alhamdu, masharti yamepangwa vizuri. Naam. Ama mtu akivaa hijabu yake nzuri kubwa pana ndefu imefunika mwili wake wote, lakini juu kavaa mtandio wa bluu, alafu hijabu lake la jeupe, huyu mwanamke hajavaa hijabu ya kisheria. Kwa hiyo hapati thawabu za hijabu ya kisheria. Mashallah, mwanamke kavaa jilbabu lake kubwa pana refu, lakini nyuma limechorwa kopa ya metameta, hajavaa hijabu ya kisheria, kwa sababu lengo la hijabu ni kufunika mapambo, yeye kayadhihirisha mapambo. Pia anaingia katika mapambo, mwanamke amevaa hijabu alafu kavaa niqabu ina mapambo hapa, Niqabu yake inakuvutia umtazame macho yake. Hajavaa hijabu huyu, huyu amejifunika tu. Kwa hiyo thawabu za kuvaa hijabu hapati. Akivaa hijabu ya rangi moja pana kubwa ile mstiri mwili wake vizuri, anapata thawabu kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naam.